Huku naibu Rais Dr. William Ruto akipinga mswada huo. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ambaye alikuwa Kiambu pia alikosoa mswada huo akisema iwapo utapitishwa utaibua maswali kuhusu uwazi na kuaminika kwa mfumo mzima wa uchaguzi.
Akizungumza katika kaunti ya Kiambu ambapo alikuwa akipigia debe azma yake ya kuwania urais chini ya chama cha Democratic, Muturi alionya kwamba majaribio ya kupiga marufuku upeperushaji wa habari za uchaguzi moja kwa moja ni kuwanyima Wakenya haki yao ya kupata habari pindi tu zinapochipuka.
Ben Chumba na maelezo zaidi.
Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi anasema marekebisho ya mswada wa uchaguzi wa mwaka 2022 uliowasilishwa bungeni na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Amos Kimunya ukichukuliwa ulivyo ni tisho kwa demokrasia.
No, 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 no. It happens all over the world. Sisi hapa Kenya tumekuwa tukiangalia results za uchaguzi hata kule Marekani inakuwa stream, unaona matokeo inatoka hapo, unaona hii imekuja namna hii. Hiyo ndio demokrasia, transparency.
Akiongea katika kaunti ya Kiambu, Muturi alisema baadhi ya masuala yaliyomo katika mswada huo yatahujumu uhuru na uwazi katika uchaguzi.
Hata sisi tungetaka serikali iwe transparent. Kwa sababu ikikuwa unaficha ficha mambo, sasa unajua utaweka tashwishi kwa wananchi na si vizuri.
Muturi ambaye tayari ametangaza azma yake ya kuwania urais kwa tikiti ya chama cha DP alikita kambi katika kaunti hiyo akipigia debe azma yake, ambapo aliahidi kutokomeza ufisadi na vile vile kuhakikisha ameunganisha vyama vyote katika eneo la Mlima Kenya na kuunda muungano moja.
Kama unajulikana wewe mkono yako ni mbaya, huwezi kuona mali ya umma ukose kuingiza kidole yako pale, sio ni vile unatakiwa kupatiwa wadhifa wa kuongoza. Pale bunge nasimamia kwanza nyumba hizo, nyumba mbili. Si mimi nasimamia. Mbona miaka 10 sasa hakuna mtu anaweza utasikia akisema Muturi amefanya hivi ama vile.